Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Juma Lokole kupitia peji yake Instagram, kama unavyojua sasa hivi ana peji yake inaenda kwa jina la Lokole App. Lokole App ni application, of course, iko hapa kwa ajili ya kupromote app yake, lakini kupitia hiyo Lokole App bana ameweza kutusanua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, ambapo inaelezwa kabisa kwamba sasa hivi kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba kuna mrithi wa Harmonize. Ametoa kodi kwamba sasa hivi kuna mrithi wa Kajala. Harmonize alikuwa na mahusiano na Kajala na pamoja na Poshy Queen, lakini kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba huyu mrithi huyu bado hajatambulika, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Juma Lokole ni kama amewazingua. Sasa yeye kupitia peji yake Instagram bila kupoteza wakati, ilikuwa ni siku ya jana, akaandika nasemaje, wote macho nikawaita kwenye hapo mkimbia mbio konde nyie huku kumekucha na uzuri wa hapo tunaweka comment, ambapo aliandika mrithi wa Kajala na Posh huyo hapa Konde Boy kashusha. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine ameweza kuzungumza, lakini nikijaribu kufuatilia vizuri ni kwamba hakuna mrithi yoyote wa Posh ama Kajala, kwa maana ya kwamba mpenzi mpya wa Harmonize sasa hivi bado hajatambulika ni nani na bado hajaweka bayana, au sio kwamba anatoka na nani. Sasa baada ya kauli hiyo, au sio, mashabiki mbalimbali wamejitokeza kwenye peji ya Juma Lokole na kutoa maoni yao kuhusiana na taarifa hiyo aliyoitoa kwamba kuna mpenzi mpya wa Harmonize ambapo bado hajamtaja jina, au sio? Kumbuka amefuata nyayo ya Mange Kimambi, naye pia na app yake. Kwa hiyo tunaona ni kwamba wale mashabiki, kwa sababu tunajua Harmonize aliwaahidi mashabiki zake kwamba sasa hivi anajiandaa kuja kufunga ndoa. Yani sasa hivi hataki mambo ya drama, au sio bana? Yeye sasa hivi anatafuta mwanamke ambaye anaweza kufunga naye ndoa. Kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba mashabiki wanatamani kuona Harmonize akiwa katika ndoa, lakini pia naye pia anaona ni wakati sasa hivi wa kutengeneza familia na sio kuwa mjanja mjanja kuruka huku na huku, kitu ambacho yeye ameona kabisa kwamba ni wakati sasa hivi wa kutengeneza familia. Sasa kupitia maoni ya mashabiki naomba nikusomee hapa. Mmoja kaandika, sasa ndo nini Juma, nimekuja kwenye app na kutana na jezi za Yanga na kofia za CCM, unazingua sana, kwa sababu alichoenda amekutana na tofauti. Unajua bwana, hizi habari za kupewa sometimes zinakuwa ni changamoto. Mmoja anasema kwamba Juma, mbona unanichanganya? Mwingine anakutana na habari za mke wa Jux. Kwa nini? Anakutana na habari za mke. Manake sasa kama amezingua, amedanganya umma kwamba bado hajaweka bayana ni upi. Lakini pia hata mimi sijui anapostigi wapi, amwachie Mange tu hiyo kazi. Nikajua ni mimi tu jamani. Juma, habari hakuna ya mwisho ni ya peace. Sasa wanavyosema tukimbe sijui twende wapi. Mmoja anasema haya mambo tumwachie Mange. Mmoja anasema kwamba hapo sasa tutapata mziki mzuri. Makonde akishapenda, manake tayari Harmonize akishapenda huwa anatoaga ngoma kali, yani anapokuwa katika penzi jipya Harmonize huwa anaga masiara kabisa, amekuwa akidondosha ngoma kali, na hata anapoachana na mwanamke basi ngoma inakuwa ni kali. Kwa mfano ukikumbuka Single Again ilikuwa ni break up yake pamoja na Kajala. Mwingine akaandika, alafu Mange kuna muda story kama hizi anaanzaga kabisa intro hapa Insta, kule tunaenda malizia, alafu ule wa Prisi ni ombea gani? Ombea ni kitu ambacho hata sisi hatuujui. Sasa ukifika kwa Juma unakutana na story za Karima Story. Manake hakuna ubunifu wa aina yoyote. Kumbuka unaweza kuingia kwenye page ya Karima Story ukapata taarifa mbalimbali, lakini pia za udaku na vitu kama hivyo. Lakini ukiingia pia kwa Juma pia unakutana na story zile zile ambazo pia hata kwenye page nyingine pia zipo. Kwa maana yake hamna ubunifu. Mmoja kaandika kwamba usitoshe na wewe bwana, Hapa hapatoshi. Mmoja kaandika unatuchanganya sisi, wewe ulituambia Kajala na Hamo tunasubiri ndoa na mambo taratara, inakuwaje kapata mrithi tena? Inakuwaje? Yeye mwenyewe ndio aliyetuambia kwamba Kajala ni kwamba na Harmonize wamerudiana, au sio bana? Na vitu vikawa vingi na vitu kama hivi, lakini ni kama aliwadanganya mashabiki, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba wala hakuna mrithi yoyote wa Kajala wala Poshy katika app hiyo, na kuna namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaona mashabiki wamekuja juu na kusema kwamba wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, au sio bwana? Kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba anazingua. Juma Insta ndio inakupendeza hizo hapo, wala rudi tu huku Insta bado tunakuhitaji. Kwamba kule bwana anapoteza muda. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine kwenye application kule watu hawawezi kwenda kwa sababu bado hawajapazoea. Kwa hiyo wanaona bora tu Instagram watu wanapata vitu free, vitu kama vipi, anzisha subscription kama Mange na kwa vizuri zaidi. Of course mmoja kaandika Mange Kimange mwenyewe Kageli itakuwa wewe Lokole. Mmoja sema kaangalie mwenyewe. Mwingine akaandika kwamba achia dude Ticha Konde. Mmoja kaandika mbona nimelipia hakuna kitu. Malaika, unajua yule mtaja Malaika kidogo na, nataka nitoe maelezo kidogo. Kwenye birthday ya mtoto wa Rayvanny Jaden, tunaona Malaika alikuwepo pale nyumbani kwa Rayvanny. Kwa hiyo tunaona Harmonize aliweza kufika pale na kumsupport Rayvanny, na tunamwona mwanamke ambaye kwa pale kidogo ana heka heka za hapa na pale alikuwa ni Malaika Cute. Lakini pia tunaona zile keka za Malaika Cute, tunaona pia imelink up kwamba Malaika hana mahusiano yote na Rayvanny, bali yule pale alikuwa ni demu wa Harmonize ambaye alifika pale. Kwa hiyo chini ya carpet ni kwamba Malaika na Harmonize wako kwenye mahusiano. Kwa hiyo bado hatujapata taarifa iliyo kamili, lakini inaonekana kabisa kwamba mambo ni moto, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize anajitahidi kuficha mahusiano yake ya sasa, kwa sababu ya kitu ambacho amekiona sasa hivi ni kubadilisha upepo angani, kubadilisha zile drama na kuendelea na maisha mengine. Lakini aliwaahidi mashabiki zake kwamba yeye anatamani ndoa, apate mwanamke wa ndoto zake, lakini pia apate mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine angeweza kutulia naye na kutengeneza maisha. Na aliwahi kumpa ahadi Kajala kwamba endapo atakubaliana naye na kuwa pamoja, basi atamuoa hapo hapo na kuwa mke na mume, na wala sio kama ilivyokuwa zamani kwamba girlfriend na boyfriend. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.